Tanzania ni nchi ambayo imekuwa na amani tangu enzi na enzi, na hili linathibitishwa na huko Zanzibar ambapo ni sehemu pekee zitatolewa tuzo zile za Trace Awards 2025, tuzo ambazo zinatarajiwa kuhudhuriwa na maelfu pamoja na mamia ya watu toka duniani kote, wakiwemo viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi mbalimbali wa muziki, lakini pia wanamuziki ambao wamekuwa wakihudumu katika sanaa hiyo ya muziki. Hapa nitakupa orodha ya wasanii ambao wanawania tuzo mbalimbali hasa kutoka katika upande huu wa Tanzania na hasa wale ambao wataperform siku ya tukio. Tunafahamu leo tarehe 24 mwezi wa pili 2025 na zimesalia siku mbili pekee, ambapo tuna siku moja tu ya kesho ili kuweza kushuhudia hilo likifanyika huko Zanzibar, ambapo ndipo sehemu iliyoteuliwa kwa ugawaji wa tuzo hizo. Wapo wasanii kutoka duniani kote watahusika hapo, lakini atakuwepo msanii kutoka Kenya ambaye ni jirani yetu, anajulikana kwa jina la Bien, msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri hasa katika tasnia ya muziki, na tunafahamu ameshafanya kolabo na wasanii wa Tanzania kadhaa, ambako asilimia kubwa akiwepo ni wale wasanii ambao wanafanya vizuri. Mfano hai ni ngoma aliyofanya pamoja na Marioo ambayo inaendelea kufanya vizuri katika industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia muziki aliyofanya na Alikiba pamoja na wasanii wengi ambao amekuwa akifanya nao, bila kusahau ameshiriki katika kuandaa nyimbo kwenye album ya Darasa na amekuwa ni msanii ambaye akimuunga mkono Darasa kutoka upande wa Tanzania. Huyu ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri na atahusika katika kuipeperusha bendera ya Kenya kwenye tuzo hizo za Trace Awards 2025 zitakazofanyika kule Zanzibar siku ya tarehe 26 mwezi huu wa pili 2025. Lakini tukiweka mbali ya Bien, wapo wasanii ambao wanatokea upande huu wa Tanzania na baadhi yao wameshawasili kule Zanzibar kuweza kuendelea na maandalizi kuelekea tuzo hizo za Trace Awards. Baadhi yao ni yupo Juma Jux ambaye atashiriki katika performance ya tuzo hizo za Trace, lakini pia kwa upande mwingine yupo Zuchu, Alikiba, Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na baby mama wake Abigail Chams ama Bi Chams. Lakini pia kwa upande mwingine yuko Toto Bad Marioo katika kuperform ama kutumbuiza kwenye ugawaji wa tuzo hizo kule Zanzibari. Yupo Young Lunya Mbuzi ambaye yeye atawakilisha muziki wa hip hop na yeye ameandika kusema kwamba anaenda kuwakilisha Swahili rap huko Zanzibar, ambapo watahudhuriwa na watu wengi ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Tanzania. Lakini kwa upande mwingine tuna msanii ambaye yeye anafanya sanaa yake ya muziki katika uwanda mpana wa gospel. Huyu ni Bella Kombo ambaye na yeye atapata nafasi ya kutumbuiza katika jukwaa hilo, na kumalizia atakuwepo The African Princess Nandy kwenye ugawaji wa tuzo hizo za Trace Awards huko Zanzibar. Kumbuka tuzo hizo zitatolewa tarehe 26 mwezi Aprili 2025 katika kisiwa cha Zanzibar, ambapo baadhi ya wasanii ambao nimekutajia hapo watahusika kwenye utumbuizaji wa siku hiyo ya ugawaji wa tuzo, licha ya kwamba kutakuwepo na wageni wengi kutoka duniani kote na hasa Afrika kwa ujumla, ambapo ndipo tuzo hizi zimeegamia hapa. Hii ni Sawasawa Digital, habari kiganjani kwako.